Pote ulipo ndugu mpenzi, karibu tena. Tumekuwa tukisafiri katika kupambanua neno la Mungu lililo hai. Tunaomba kukukaribisha katika kipindi hiki chetu, kanisa hili la Milimani huku Kitengela. Na kama tunavyoanza kipindi hiki, wapo walimu ambao watatusaidia kuelewa namna au ni kwa nini ufasiri unahitajika wa Biblia. Kabla tuweze kuanza kipindi hiki, ninamkaribisha Mwalimu Bernard Nyawaya ili atufungulie kwa ombi. Karibu mwalimu.
Asante, tuamini tuombe. Mtakatifu Mungu Baba uishiye juu mbinguni, jina lako litukuzwe. Asante kwa neema yako na asante kwa muda huu ambao umetupa ili tukaweze kutafakari maandiko yako na ili kwamba yakaweze kutuandaa kwa ujio wako mara ya pili. Tunapoingia katika kufafanua ama kuchambua neno lako kupitia kwa leseni, hebu Roho Mtakatifu awe mwalimu wetu, na ili kwamba tukaweze kufahamu yale ambayo unayazungumza ndani ya maandiko yatujenge kiroho, na ili kwamba tuzidi kuimarika tunaposafiri katika safari ya matumaini. Tuongoze sasa hadi mwisho katika Kristo tumeomba na kuamini.
Amina.
Amin.
Asante. Haya basi, aliyetuletea ombi ni Mwalimu Bernard Nyawaya. Tunamkaribisha ili tunapozama pamoja katika kipindi hiki aweze kutuletea habari njema. Mwalimu, hebu wasalimu watazamaji.
Na wasalimu watazamaji, hamjambo na karibu katika leseni ya siku ya leo.
Hatujambo. Asante mwalimu. Kando yangu yupo mwalimu Moses Guku, naye amepotea kidogo tu, lakini leo tumempata. Sasa karibu mwalimu, msalimu mtazamaji.
Asante sana. Naomba niwasalimu watazamaji, hamjambo.
Hatujambo.
Hatujambo. Asante. Tumekuwa na mwalimu Jeremy Shaban na leo bado yupo pamoja nasi kutusaidia katika kipindi hiki. Mwalimu, karibu msalimu mtazamaji.
Na wasalimu mahali popote mlipo watazamaji wa uchambuzi wa neno la Mungu, habari zenu?
Bila shaka wamepata salamu. Nami ni mwelekezi Kanari na kukaribisha sana popote ulipo. Sasa walimu, leo tunazungumzia tunaomba kujibu swali, kwa nini ufasiri unahitajika? Ni kweli Biblia ilishaandikwa, kila mmoja wetu ana lugha mbalimbali, na ili kwamba tuweze kuelewana inabidi angalau lugha moja itafsiriwe kwenda lugha nyingine. Lakini kabla tuzame pale, anasema kitabu cha Waebrania 11 aya yake ni ya 6. Walimu, niruhusu niweze kuwasomea fungu hili alafu muweze kuyaweka wazi mambo haya. Anasema Waebrania 11 aya ya 6, lakini pasipo imani haiwezi kumpendeza, kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao. Sasa kitabu cha Waebrania kimewekwa wazi mbele yetu. Kinataka tu kutueleza ni kwa nini tunastahili au kwa nini ufasiri unahitajika. Anazungumzia kuhusu mtu, anazungumzia kuhusu Mungu. Sasa Mwalimu Shaban, katika utangulizi, hebu waanisha mambo haya.
Naam.
Kuna mtu na kuna Mungu na kuna imani. Haya, twende kazi.
Kile ambacho kinachunganisha mwanadamu ni neno la Mungu, na kigezo hichi ambacho tunakiita Biblia ndio kinaleta kati ya Mungu na mwanadamu na imani. Basi unaposoma neno la Mungu na kuamini, basi umemfahamu Mungu. Na usiposoma hili neno la Mungu upate limekupotosha, basi umetoka katika ushirika na Mungu. Ndio maana naambiwa katika, lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza nani?
Huyo.
Mungu. Kwa kusoma nini? Neno la Mungu na uliamini, na hutaweza kuliamini kama umeweza kusoma hili neno ukapotoka.
Asante. Kwa hivyo imani inahitajika ili kwamba tuweze kumpendeza huyu Mungu. Tunaposoma au tunapomwendea yeye, lazima kwanza tuamini yupo. Wapo watu wengi ambao wamesema huyu Mungu hayupo. Ukisoma Zaburi 14 aya ya kwanza anasema Mpumbavu alisema moyoni Mungu hayupo. Kwa hivyo usipoamini huwezi kumwendea yeye.
Hayupo.
Kwa hivyo unaposoma neno lake unaamini kwamba yupo. Wapo watu wanaitwa acha niachane na wao, lakini wanasema kwamba hawaamini Mungu yupo. Wapo tu duniani, hata katika nchi hii yetu ya Kenya. Sasa wanaposema Mungu hayupo, hawampendezi yeye, maana hawaamini.
Hampendezi. Naam.
Sasa ili tuweze kuelewa kitabu hiki ambacho ni Biblia, lazima tuzingatie mambo kadha wa kadha, walimu, na niweze tu kuuliza Mwalimu Moses, Biblia hii imeandikwa mambo mengi tu, mafungu mengi yameandikwa katika mambo kadha wa kadha. Ni mambo gani haya Biblia imeandikwa kwa kuzingatia?
Asante sana. Biblia imeunganisha mwanadamu na Mungu, lakini Mungu mwenyewe anajidhihirisha katika hii Biblia kupitia kwa mafumbo fulani. Alijitokeza katika mafumbo fulani. Na ukiangalia kwa zaidi, hayo mafumbo hayakuachiwa tu hapo, yalipata pia na ufafanuzi wao. Kisha ukiangalia hii Biblia aliwatumia manabii ambao alikuwa ananena nao moja kwa moja na wakanakili hayo mambo. Kwa hivyo Mungu pia anajidhihirisha kupitia kwa manabii njia hiyo. Alafu tena unapoiangalia sasa historia ya dunia, ya ulimwengu, jinsi ambavyo kuanzia mwanzo dunia ilivyoumbwa hata saa hizi, hata wewe ninajua ya kwamba una historia ya kwako. Hata ule mtoto mdogo ambaye amezaliwa ana historia ya kwake. Hayo mambo yote yanaashiria jinsi ambavyo Biblia imefanya nini?
Imeandikwa.
Imeandikwa.
Oh, kwa hivyo walimu, Biblia haijaandikwa kwa mfululizo mmoja tu.
Yes.
Ina mambo kadhaa aliyoyasema mwalimu. Kuna fumbo, kuna manabii, kuna ishara, kuna historia.
Kuna ishara.
Kwa hivyo sasa, Mwalimu Nyawaya, naomba tu kuuliza. Unajua wakati fulani labda una matatizo mengi tu yanayokusonga moyo, alafu Biblia unaichukua, alafu unafungua na kunyosha mkono kwa kubahatisha tu. Ili fungu basi acha nilisome. Nehemia 8 mstari wake wa 14, wakaona ya kuwa imeandikwa katika Torati. Yaani kwa kubahatisha bahatisha tu. Kuna hatari gani ukisoma Biblia njia hiyo?
Naam, kuna hatari kubwa, kwa maana vile ambavyo Biblia imeandikwa na kulingana na vile mwalimu mwenzangu ameeleza kwamba imeandikwa kwa mafumbo na imeandikwa pia ikitumia wanabii ambao wanaeleza, wanaleta ujumbe kamili. Sasa tusipoingia ndani ya maandiko kwa jinsi ambayo inastahili, mara ya kwanza tuliambiwa kwamba inahusisha imani, na tunapoingia ndani ya maandiko bila kufuatilia utaratibu ule unakuwezesha kuelewa maandiko, basi tutakuwa tumepotea. Kama fungu ile Mwanzo 3:15. Mungu anasema kwamba basi nitaweka uadui kati yako na yeye.
Yaani kati yangu na wewe au vipi?
Sasa kwa mtazamo ule, kwa sababu nimechukua hilo fungu hilo, nitalielewa jinsi ambavyo alisemi ama katika ile mazingira ambayo linazungumzia kwamba Mungu anazungumzia uadui kati ya nyoka na mwanamke. Lakini sasa mimi nimelichukulia kwamba tukikosana hata na mume, kama ni mimi mzee nimekosana na mke wangu, nalichukulia kwamba ni kweli imeandikwa.
Oh.
Imeandikwa yenyewe ilikuwa hivyo, hata nilikuwa tu nimeshaona hii uhusiano haiwezi dumu.
Aha.
Sasa nimechukua fungu hili vibaya pasipo na kuelewa kwamba alizungumzia vile.
Vibaya. Na hiyo ndio hatari. Watu wengi wanatumia mafungu kwa kujinufaisha, ili kwamba waweze kuthibitisha mawazo yao yalikuwa sawa.
Hatari kubwa. No.
Na hapo ndiko tunakoelekea. Wanafunzi wanakutana na Yesu, wamekaa naye miaka 3.5. Kwa hiyo wanajua tabia ya Yesu, amewaeleza kusudi lake ambalo lilimleta duniani. Sasa tunaona kwamba Yesu akafa na sasa amefufuka, ametembea na wanafunzi. Nasoma tu Mathayo, samahani, Luka 24. Lakini ukifika 36 ukiendelea hadi 45, Yesu anaingia sasa nyumbani baada ya kufufuka na kutana na wanafunzi wawili.
Anaingia nyumbani mwao, wanamega mkate, wanasemezana. Mwalimu, sasa tatizo liko hapa, hawaamini. Kuna dhana fulani ambayo wanafunzi walikuwa nayo. Hebu tupe habari, ilikuwa dhana gani?
Nashukuru sana mwelekezi.
Mm.
Unapoona wanafunzi, kila mtu aliitwa kutoka nyanja tofauti.
Mhm. Mhm.
Wengine walikuwa wavuvi, wengine walikuwa watoza ushuru, wengine kila mtu alitoka kivyake.
Mhm. Mhm.
Na wanapokuja kwa Yesu, walikuja na yale malengo yao.
Aha. Mm. Mhm.
Hawakuwa na mawazo ambayo ubongo wao ulikuwa, tuseme katika lugha ya Kiingereza, empty brain.
Mhm.
Yaani walikuwa na vitu ndani yao.
Mhm.
Kwa hivyo wanapoingia kwa Yesu, walijua sasa wamekuja kupata mfalme atakayewaokoa kutoka kwa minyororo ya utawala wa Kirumi.
Mhm. Mhm.
Naona. Sasa zile dhana zao zilikuwa ndani. Hata Yesu alipokuwa akiwafundisha miaka 3.5, bado kila mtu alikuwa katika ule ule ulimwengu wake wa kitambo, na akidhania kuwa huyu mfalme atakapochukua uongozi, mimi kama Petro nitakuwa waziri mkuu.
Mhm. Mhm. Mhm.
Unaona walikuwa wanazozana nani?
Mhm. Tatizo hapo.
Na Yohana.
Mhm.
Alafu tunapata Judas Iskarioti, yeye mwenyewe alikuwa amejitagulia kiti akisema atakuwa nini?
Mhm.
Waziri wa fedha. Mara nyingi alikuwa anabeba tu kikapu na yeye ndiye alikuwa mweka hazina.
Mhm. Mhm.
Kwa hivyo hawa wanafunzi katika ule muktadha Yesu anapofundisha uliwapita.
Mhm. Mhm.
Yesu anapoingia msalabani bado walikuwa katika kungojea mfalme atakayewatoa wapi?
Mhm. Na ukumbuke mwalimu, huyo mfalme alikuwa amenenwa, ukisoma Isaia
Utumwani. Ndio.
Isaia.
9 kwamba ufalme, Isaia 6, ufalme utakuwa juu ya mabega yake, atakuwa mfalme wa ajabu, mshauri, yani mpenda amani.
Ndio.
Sifa nzuri tu. Ehe.
Ndio, sifa hizo zote walizisoma, lakini walijua huyu ndiye atakayetutoa katika minyororo ya nini?
Ehe. Mhm.
Ya mfalme wa Kirumi. Tumeteseka. Yaani atakuwa ametoka katika uzao wa Daudi, atarejesha ule ufalme wa nani?
Mhm.
Wa Daudi uliopotea.
Kwa hiyo mwalimu, tunasema kwamba hiyo dhana iliweza kuzuia kutoelewa kwao kusudi kubwa la Yesu, na ikawa sasa wanapotea.
Ndiyo kabisa, walipotea.
Sasa mwalimu Nyawaya, nipende tu kuuliza kwa haraka kusudi kubwa la Yesu kuja lilikuwa lipi ambalo liliwapiga chenga wanafunzi?
Kusudi, nashukuru mwelekezi wetu. Kusudi kubwa la Yesu kuja ni kwamba alikuwa akuje amuokoe mwanadamu kwa kifo cha msalaba.
Mhm.
Na hiyo ndio ilikuwa kusudi kubwa, kwa sababu mwanadamu alikuwa ameanguka dhambini.
Mhm. Mhm.
Kusudi hilo ndio lilimfanya Yesu akakafa mpaka kifo cha aibu cha msalaba. Lakini wanafunzi kwa sababu ya madhanio, sasa wakaona Yesu amewaibisha.
Mhm. Mhm. Mhm.
Hata kile ambacho walikuwa wanatarajia hakijatendeka.
Mhm.
Sasa tulikuwa tunafikiria vingine na sasa Yesu anatuaibisha aje?
Mhm.
Yesu ikawafanya wakawa na mwelekeo tofauti usiokuwa ule Yesu ama kusudi la Yesu kuja duniani ili awaokoe, wapate kumfahamu ili awaokoe.
Mhm. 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 Asante. Sasa ni kweli kwamba walikuwa na dhanio fulani ambayo iliwapotosha watu hawa. Mwalimu Moses walikuwa na Yesu, walikuwa wamesoma maandiko. Sasa je, sisi katika imani kadhaa kuhusu hii dunia yawezekana tukawa tunapotea tukitumia akili zetu?
Asante sana, na ombi langu ni tusiweze kupotea. Hilo ni ombi langu na naomba liwe ombi la kila mmoja wetu.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kwa sababu hii tunapo jinsi ambavyo tulivyo, kila mmoja wetu ana mtazamo tofauti ya kimaisha na ana mtazamo tofauti kuhusu huyu Yesu.
Mhm. Mhm. Ni kweli?
Ingelikuwa ni vyema basi kwa muda tu kidogo tuweze kuweka kando ule mtazamo wetu, jinsi ambavyo huyu Yesu yupo, aje ili aweze kutuzungumzia yeye mwenyewe.
Mhm. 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 Mhm.
Basi ile dhana ambayo tuliyokuwa nayo tumeishikilia hapo awali itatoka yenyewe.
Mhm.
Kwa kizungu wanasema hivi, it is an old habit, tabia ambayo iliyokolea ndani yetu ni vigumu sana iweze kutoka kwa safari moja.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kumbe pia hivyo hivyo ilikuwa imekita mizizi.
Imekita mizizi.
Kumbe pia vile vile wanafunzi wa Yesu walikuwa wamekita mizizi katika tabia fulani.
Mhm. Mhm. Mhm.
Nasi kama kuna uwezekano tumeelekea katika mkondo huo, Ikianza kuzungumziwa na hata kupitia katika programu hii na yule ambaye anayetutazama, najua inadondoa moja kwa moja, mwishowe itakuja kufikia lengo kuu ambalo kusudio la Yesu Kristo.
Mhm. Asante. Dhanio hizi nyingi zinaweza kupotosha watu wengi yamkini wa Kristo. Kwa mfano, ukutana na watu wengi nasema kwamba kwa Yesu kuna raha.
Naam.
Na kwa hivyo wanatangaza wokovu ndani ya Yesu na raha. Lakini mtu anapojisalimisha ndani ya Yesu anakusudia kwamba maisha yatakuwa nywee. Tatizo linaingia, magonjwa ndio hayo, labda kazi inakuisha. Mtu huyo utamsaidia vipi, Mwalimu Nyawaya?
Ni kweli kwamba ndani ya Yesu kuna raha. Na raha hiyo haimaanishi kwamba ukiwa na raha ndani ya Yesu Kristo huwezi kuumbana ama huwezi kukutana na matatizo ambayo yaliyoko duniani. Tukumbuke kwamba bado tungali katika dunia hii. So tunapohubiria wenzetu kama mtazamaji, anapoingia ndani ya Yesu anamkubali, kuna ile amani ya moyoni ambaye ameipokea. Licha ya kwamba kuna matatizo, licha ya kwamba kuna magumu yanapita, lakini tunapata kule kutiwa moyo kutokana na maandiko kwamba licha haya yanatendeka, Yesu yupo ambaye ameyashinda yote. Hiyo inaleta faraja na inaleta amani ndani ya moyo. Na pasipo na hiyo sasa mtu anakwasika ama mtu anapata akikutana kwamba akikuta ndani ya Yesu anakumba na matatizo, anakumba na majaribu. Ndio sasa inaleta dhana kwamba ai, kumbe nilikuwa na ujumbe tofauti na ile ambayo nilipata. So jambo muhimu ni kwamba ndani ya Yesu ni kweli kuna raha, raha ambayo inaletwa na Yesu mwenyewe katika, na anasababisha moyo na kuwa na amani licha ya magumu ambayo tunapitia.
Asante. Hasa katika hali hiyo, wapo wengi tu ambao ni wafasiri wa Biblia wanategemea uzoefu wao, wana dhana ya mahalia. Watu hawa hawawezi kuamini bila ama hawawezi kutoa maoni kabla hawajaona. Sasa ili tuweze kuingiliana katika msukumo wa neno hai lililo la Mungu, tuepukane na dhana ambazo zinaweza kutupotosha. Kipo kitu kimoja kinachotuweka pamoja. Kusoma Yohana 16 aya ya 13 anazungumzia kuhusu Roho Mtakatifu. Mwalimu Jeremy atatusaidia vipi huyu?
Ningependa kusoma hivi Yohana 16:13. Baada ya Yesu kukutana na wanafunzi akawaeleza, na kwanza kwa mfano, wacha niwarejeshe nyuma.
Kwa haraka mwalimu.
Baada ya Yesu kuwafundisha Kefa na wale wengine kutoka Emmaus, akarejea na wao, akaingia katikati ya wale wanafunzi. Wengi hawakuweza kumtambua, waliona kama wameona ni jini.
Kweli.
Yesu akadhihirika, akawaonyesha mahali ambako magofu yake, vile vidonda vyake, akaonyesha wote, akawaruhusu, akamgusagusa, akaweza kuwafundisha na kuwakumbusha yale ambayo alikuwa amewafundisha, wakaamini. Na ukisoma katika Yohana 16:13 inasema kuwa na kuna yule ambaye ni Roho Mtakatifu atakuja kuwafunulia na kuwafundisha yote na kuwakumbusha yale ambayo nilikuwa nimewafundisha.
Aha. Kwa hivyo muhimu mno ni Roho Mtakatifu.
Roho Mtakatifu
Kwa hivyo katika hali zote ambazo zitatusaidia kuelewa Biblia na kuepukana na dhania zozote zile, bila shaka tunamhitaji Roho Mtakatifu.
kabisa.
Alikuwepo, ukisoma Mwanzo 1 aya ya 2, Roho wa Mungu alikuwa anatulia juu ya bahari, juu ya nchi, juu ya maji.
Juu ya vilindi vya maji
Kwa hivyo Roho Mtakatifu atakapokuja, bila shaka atatufundisha katika kweli yote.
yote.
Na anasema 17:17 Yohana, basi Mungu atutakaze kwa kweli, neno lake ndilo.
Kweli. Ndilo kweli.
Mwalimu, Biblia imeandikwa kwa lugha tatu muhimu. Hebu tupe habari, Mwalimu Masese.
Biblia hii ilipokuwa Mungu mwenyewe alipokuwa akiwapea wale waandishi, tukichunguza sana, aliwapea maandiko haya kwa lugha tatu. Na lugha ya kwanza ilikuwa ni Kiebrania, na lugha nyingine ilikuwa ni Kiaramu na Aramaic kwa mtazamaji ili aweze kuelewa Aramaic. Alafu sasa kuna lugha ya Kiyunani. Kumbe Musa anapoziandika Torati Alikuwa ana ufahamu wa lugha hizi zote mbili.
Mhm.
Akatumia lugha ya Kiarabu na Kiebrania.
Na Kiebrania. Mhm.
Kumbe huku kuandika Biblia
Mhm.
hakukuwa mwisho wa lugha ama ndimi kuzungumzwa katika dunia nzima.
Mhm.
Sasa hivi vile tuko tunazungumza katika ndimi ambazo ni tofauti tofauti.
Kweli.
Mimi nazungumza Kimasai, wewe unazungumza Kimeru, mwingine anazungumza Kidholuo.
Mhm. Mhm. Mhm.
Lakini Biblia hii ambayo tunayo kumbe imeandikwa katika hiyo lugha yako ya Kidholuo, mwingine ya Kimasai na mwingine hivyo.
Mhm. Mhm. Asante.
Yes.
Nashukuru. Kwa hivyo mtazamaji, Biblia ilinakiliwa katika lugha hizi tatu. Amesema kuna Kiebrania, kuna
Kiaramu.
Kiaramu na kuna Kigiriki au Kiyunani. Sasa mwalimu Jeremy, katika Agano la Kale hasa lugha iliyotumika ilikuwa ipi?
Yeah. Lugha iliyotumika ni Kiebrania.
Mhm, kwa nini?
Mara nyingi ile lugha ilikuwa imeteuliwa kama ya taifa teule, na ndio ilitumika katika Waebrania, na hiyo lugha ndio ilikuwa inatumika na Waisraeli peke yake, na ndio maana inatumika.
Mhm. Mhm. Mhm.
Na kwa maoni yangu, Kiaramu inapokuja hapa ni wakati Musa alienda kule kuishi kwa baba mkwe wake, akajifunza tena nini?
Mhm. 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 Lugha yenyewe.
Kiaramu. Unaona? Lakini unapopata hii lugha ya Kiebrania ndio ilitumika sana kuunganisha taifa la Israeli.
Mm. Aha, bila shaka katika Agano Jipya limeandikwa mno mno katika lugha ya Kigiriki au Kiyunani.
Kigiriki, Kiyunani. Kiyunani.
Kwa nini unafikiri mwalimu?
Kwa sababu unapoangalia katika Agano la Jipya sasa, wale ambao walikuwa ni wasomi wakati huo walikuwa ni Wagiriki.
Mhm. Mhm.
Na ndio maana Luka mwenyewe ni Mgiriki na alikuwa ni daktari na ni mwandishi.
Mhm.
Na ndio maana sasa lugha iliyotumika pale hasa ilikuwa inatoka Kigiriki kwa mawasiliano.
Mhm.
Na ndio ilitumika vizuri sana kuweza kuandika ili watu wote waweze kujua ujumbe huu Yesu alikuwa akizungumza ni upi.
Mhm. Asante. Kwa hivyo Biblia imenakiliwa kwa hawa watu ambao walikuwa ndio ni Waibrania, lakini sasa inapokuja pia Agano Jipya, Paulo anatuma kwa watu wa mataifa ili kwamba waweze kuelewa.
Naam.
Mwalimu Nyawae, leo hii ndiyo Biblia ipo katika lugha hizi tatu, lakini hatujazipata. Leo tunazungumza lugha ya Kiswahili, tupo na Biblia ya Ekegusii, tuko na Biblia tofauti tofauti, yaani imefasiriwa kutoka lugha ile ya awali. Sasa wanaotusaidia katika kazi hii, ukisoma Wakorintho wa kwanza ile 12 aya ya 10, mwalimu ukisoma afadhali ili mwalimu atupe taswira ilivyo.
Taswira vizuri.
Kutoka pale juu inazungumzia juu ya karama. Kwa hivyo sasa niende moja kwa moja hadi fungu la 9.
Soma kwa haraka, tuna dakika chache.
Mwingine imani katika Roho yeye yule, na mwingine karama za kuponya katika Roho yule mmoja, na mwingine matendo ya miujiza, na mwingine unabii, na mwingine kupambanua roho, mwingine aina za lugha, na mwingine tafsiri za lugha.
Ehe. Mhm. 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 Endelea mwalimu.
Sasa nashukuru mwelekezi kwa swali hilo. Ni kwamba Mungu alipeana karama hizo ili zikaweze kutumika ili kusaidia kanisa kuweza kufahamu na kuelewa ufafanuzi huu wa Biblia.
Mm. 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 Mm.
Ndio maana tumepata kuna mwingine ambaye anatafsiri lugha ili tukaweze kuelewa.
Mm. Mhm.
Na nikizungumzia ni kwamba ule ufafanuzi wa Biblia ama tafsiri hizo za Biblia inaendanisha sawa sawa inapotafsiriwa neno kwa neno ili isije ikapoteza maana.
Mm. Mhm. Mhm.
Ndio maana tunahitaji watu hawa ambao wanatafsiri lugha, watu hawa ambao wako na kipawa hiki waweze kufafanua ama kutafsiri, na hili ilete ile maana, maelezo yale kamili Biblia ilikuwa inataka kuzungumzia.
Mm.
Ndio maana unaona siku hizi watu wana ufafanuzi tofauti kulingana na ule ambao umeandikwa na tafsiri nyingi za Biblia vile ambavyo umeuliza,
Mm. Mm.
unaona zinatofautiana kidogo na ile ambayo iliandikwa kitambo kama kwa Kiingereza King James Version.
Mhm.
Lakini neno la msingi ni kwamba tunapokuwa na watu ambao wako na karama ambayo imepewana na Mungu, wanaweza tafsiria vizuri, kutufafanulia neno kwa neno hili tukaweze kufahamu maandiko na kile ambacho yanazungumzia.
Mhm. Asante. Sasa mwalimu Jeremy, swali tu ambalo najiuliza, kuna hatari gani Ya kufasiri neno isivyo kutokana na lugha halisi?
Naam. Naam. Hatari kubwa ni hii, mwelekezi. Unapokuwa ukifasiri Biblia visivyo, basi umepoteza maana. Na kupoteza maana hii, basi umemwelekeza huyu mtu kwenye uzima, kwenye mauti ya milele. Hawezi akajua maana. Na pia kuweza kupotosha maana ya Biblia kutoka mwanzo mpaka saizi itamfanya hata yule anayesoma hawezi akaamini lile ambalo amelisoma. Kwa hivyo ni vizuri kuweza yule alipatiwa karama ya kuweza kufasiri Biblia aifasiri na asipoteze maana
Kwa hivyo kufasiri ni kutoa maana halisi, si kubadilisha wala kufafanua.
halisi, si kubadilisha. Ndiyo
Ndio hiyo kwa lugha ya Kiingereza inaitwa translation.
translation.
Kwa hivyo ni Roho wa Mungu aliyepeana karama au kipawa ili kwamba kutoka lugha ya Kiebrania, kutoka lugha ya Kigiriki na kutoka lugha ya Kiarama iweze kuletwa katika tafsiri tunazo leo hii.
Elewa.
Kweli.
Asante. Kwa hivyo ningependa pia mwalimu, tunapoenda mapumziko tu kipindi hiki ambacho kimekuwa kwa dakika moja tunampata Paulo anatembea tembea katika sehemu za Athens. Ukisoma Matendo ya Mitume 9, Matendo ya Mitume 9, ukisoma pale anazungumzia mambo mengi tu. Sasa tupe habari 9 aya yake ya 6 au ya 36 haswa, anazungumzia Mungu asiyejulikana. Sasa anaongea na watu wale wa Athens.
Kwa mji ule. Kumbuka hiki ni kipindi alikuwa ametoka Thesalonika, alikuwa anawasubiri Sila na Timotheo. Kumbe kule akawa anawaangalia wakaaji wa kule Athens jinsi ambavyo walikuwa wanaendesha mambo yao, na haswa akaangalia jinsi ambavyo walikuwa wanaabudu. Na jambo lile ambalo aliliona, kumbe wao walikuwa wameenzi sana kuabudu miungu ambayo walikuwa wamejitengenezea. Ilikuwa iko kila mahali. Sasa anapozama kujifundisha na wao, akaanza kuangalia aliyeumba ulimwengu ni nani.
Asante.
Alafu pale anauliza tena katika mazingira haya, anapoangalia anaona mahali ambapo wameandika asiye to unknown God, kwa Mungu asiyejulikana.
Kwa Mungu Haya, asante mwalimu.
Asiyejulikana,
Shikilia hapo.
Sasa asante sana.
Mtazamaji, tunaenda mapumziko. Tutakaporudi Mwalimu Moses bado atatuelezea kwa Mungu asiyejulikana.
asiyejulikana.
Usiende mbali, Mungu akubariki.
Sauti yangu yaimba sifa zako Bwana, kinywa changu chatangaza wema wako Bwana. Katika siku zangu za kuishi nimeshuhudia mambo mengi sana, mambo makuu sana ulionitendea, mambo makuu sana siwezi kueleza. Mkono wako ulinilinda nikiwa tumboni mwa mama, siku yangu ya kuzaliwa ilipofika nikawasili salama. E Bwana, pokea sifa zangu.
Sana mpenzi mtazamaji, asante kwa kuzidi kuunganika nasi. Mwalimu Moses, ulikuwa umechemka sana kuhusiana na masuala haya. Hebu tuendelee. Paulo alipofika kule Athens kidogo ndio ulikuwa unaelezea, alafu tupeleke haya 36.
Asante sana. Kabla tujaingia katika mji wa Athens, kuna point ambayo ninaona ni mzito kuhusu tafsiri.
Ehe. Mhm. Aha.
Ukisoma katika Matendo ya Mitume 9 mstari wa 36 inasema, mwanafunzi mmoja alikuwako Yafa, jina lake Tabitha, tafsiri yake ni Dorikasi.
Mhm. Soma mwalimu. Aha. Aha. Mhm. Aha.
Yaani kumbe kuna tafsiri.
Aha.
Kama aliitwa Dorikasi na kukakuwa na tafsiri, basi Biblia pia vile vile ilipatiwa kibao cha kuweza kutafsiriwa.
Mhm. Ehe. Mhm. Mhm.
Kwa hivyo tusiwe tunapingana tukisema ya kwamba tunahitaji sisi zote kusoma katika ile lugha halisia ndio tuweze kuelewa.
Mhm. Mhm. Lugha. Ehe.
Sasa huyu Paulo tunapoangalia kabla Paulo, mwandishi mmoja ambaye ni Luka 24 mstari wa 27 anasema hivi, huyu ni Yesu sasa, inasema hivi mstari wa 27 inasema hivi: akaanza kutoka Musa na manabii wote, akawaeleza katika maandiko yote mambo yaliyomhusu yeye mwenyewe.
Mhm. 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 Sema mwalimu. Mhm. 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 Mhm.
Sasa huyu ni Yesu anafundisha kuanzia Musa, na Musa anasimamia sheria, na akawafundisha haya yote na manabii wote, na sasa yeye mwenyewe anawafundisha hao yeye mwenyewe, yaani anajifundisha.
Mhm. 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 Manabii na Zaburi. Mhm.
Nisomie Kiswahili kama hichi, anajidhihirisha kwao.
Mhm. Anajidhihirisha kwao.
Ndio.
Mm.
Kwa hivyo yaani ukiangalia umuhimu wa translation na kusoma yote ni ya kwamba yaweze kutuelekeza kwa Yesu.
Mm. Mhm. Yeah, asante mwalimu.
Na hapo mbele mwalimu, na hapo mbele tunaangalia tunampata pia Paulo.
Ehe. Ehe. Ehe.
Paulo anapokuwa akisubiri Sila na Timotheo waweze kuunganika naye katika mji wa Athens, anaangalia angalia tabia za kule ule mji.
Athens. Ehe. Ehe.
Mwalimu, hiyo fungu linanipendeza sana kwamba anawaangalia tabia zao na jinsi ambavyo wanavyoabudu.
Ni kweli. Mhm. Mhm.
Ya ajabu aliweza kuona ya kwamba wana miungu ambayo wamejitengenezea ya fedha, wana miungu ya shaba, wana miungu ya dhahabu, na walikuwa wanaienzi kwa sababu hii ni miungu waliokuwa wanaweza kuiona.
Mhm. Mm. Mhm. Mhm. Kweli. Mm.
Lakini kulikuwa na kibao kilichokuwa kimeandikwa. Mwalimu, naomba hiyo tuweze kusoma hiyo, nani yule amepata katika Matendo ya Mitume 17 mstari wa 30 ilikuwa inasema namna gani?
Mm. Haya, naomba tu kusoma kwa haraka.
Alipo mwalimu akiendelea kutafuta
Nipo hapa Matendo ya Mitume 17 ile aya yake ni ya 23.
Mitume, yes,
Kwa sababu nilipokuwa nikipita huko na huko na kuyaona mambo ya ibada yenu, naliona madhabahu iliyoandikwa maneno haya, kwa Mungu asiyejulikana.
23. Yeah. Amina. Yaani wao katika madhabahu yao kuna wanaabudu ndio, lakini huyu Mungu asiyejulikana wamemweka kule katika madhabahu.
Wanaabudu. Ehe. Mhm. Mhm.
Wanavienzi vitu ambavyo wanavyoviona.
Mm.
Nafikiria hapa Paulo anaingiana na wao sasa, anajaribu kuwafunza jinsi ambavyo walivyo, anaingiliana na kile ambacho wanacho kijua, ili aweze kuwatoa katika miungu awalete katika Mungu huyu ambaye wamemweka pembeni.
Mhm. Mm. Asante mwalimu. Mhm. Mm. Asante. Sasa kumbe tunaletewa tamaduni za watu wa Athens.
Athens.
Na Paulo anapokutana na wao walikuwa na tabia ya kuabudu, ibada nzuri tu, lakini tatizo kile walichokiabudu hawakukielewa, hawakukifahamu.
Naam.
Na sasa Paulo anapokuja kuwaelekeza, anazungumzia sana hasa aya ya ile ya unapoendelea 16 hadi 32 anamfunua sasa huyu Yesu. Ningependa tu niweze kuuliza mwalimu Jeremy, ujuzi wa mazingira ya utamaduni wa watu wale wa mashariki unasaidiaje kuelewa baadhi ya vifungu vya kibibilia?
Naam. Ujuzi ule ambao ulikuwa katika mashariki ya mbali, hasa katika mji wa Athens, Katika ule utamaduni watu walikuwa wanaabudu Mungu, walikuwa wameweka imani zao, lakini walikosa mwelekezi wa kuweza kuwaelekeza katika kupata Mungu wa kweli.
Mm. Mm-hmm. Mm-hmm. Mm. Mhm. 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 Mm.
Na unaposoma vifungu hivi tunaona wale watu walikuwa na imani, walikuwa naamini, hawakuwa tu ni watu hivi hivi.
Mhm. Mhm. Mm.
Na Paulo kuingia pale hakupata kuwa njia rahisi, ilibidi achangamane na wao, ndipo awafundishe, awapatie vifungu vya Biblia, awatafsirie ili waweze kupata kweli, kumbe tulikuwa tunaabudu Mungu asiyejulikana, lakini sasa tumepata Mungu wa Paulo ambaye anayejulikana.
Mm. Mhm. Mm. Mhm.
Kwa hivyo kile kinachotusaidia, mafungu lazima yatafsiriwe.
Mm.
Wale watu wa Athens na tamaduni zao wasingeliweze kuelewa pasipo kupata mtu wa kufanya nini, wa kuwatafsiria na kueleza maana kile ambacho walikuwa wanafundisha.
Mm. Mhm. Hakuwaeleza. Mhm. Asante Mwalimu Nyawai. Sasa tunaangalia mbinu za kufunza Biblia. Sasa hawa watu Paulo anapozungumza na wao aliwapata katika utamaduni fulani, na katika kufasiri maandiko kuna hatari ya watu kufasiri kulingana na utamaduni. Sasa ule utamaduni unajidhihirisha vipi? Biblia imeandikwa katika mazingira ya kama tulivyotangulia kusema ya watu wa mashariki. Sasa kama imeandikwa kwa watu wale, na sisi je, inatuhusisha vipi?
Naam, nashukuru.
Mm.
Paulo amewakuta watu wa Athens na pia anapoanza kuwazungumzia anawazungumzia katika hali hiyo ama mazingira walikuwa nayo.
Mm. Mhm. Mm.
Na ni kweli kwamba katika ule utamaduni wa watu hawa ni kweli, kwa sababu walikuwa wameweka madhabahu, ni kumaanisha kwamba walikuwa wanaelewa kuna ibada ya kumwabudu.
Mhm. Mm. Ni kweli.
Lile ambalo lilikuwa ni changamoto kwao ni kwamba hawakuwa wanajua ni Mungu ni gani tunayemwabudu.
Mm. Wa aina gani wanayemwabudu? Mm.
So utamaduni ni sawa, ulikuwa unawaambia kuna ibada tunaweza abudu, lakini hatujui, hawajui ni Mungu gani tunastahili kumwabudu.
Mm. Mhm.
Ndio Paulo anawaelekeza sasa kwamba yenyewe yule mwandiki mmeandika pale kwa madhabahu kwamba Mungu asiyejulikana, Mungu huyu huyu ndiye nataka kuwazungumzia, nataka kuwaletea.
Mm. Mhm. Mm. Mhm.
Na unajua sasa ametumia mazingira yao ya kuabudu katika ule utamaduni wao ili kuwaelekeza kwa lile ambalo ni la kweli ndani ya maandiko.
Mm. Mm.
Na utamaduni huu unajitokeza kwamba kama Biblia imeandikwa kiutamaduni, ama nizungumzie utamaduni wa hao watu, ni kwamba kwa mfano hata ambao ulikuwa umetolewa halisi, ni kwamba utamaduni ulikuwa unahusika pia kwamba Mungu anaruhusu jambo litendeke na wala halizuii.
Mm. Mhm.
Sasa Mungu anachukua wajibu kwamba ndiye amelitekeleza ama ndiye amekubali likaweze kutendeka.
Mhm. Mm. Mhm.
Sasa katika mazingira hayo wanalichukulia kwamba mtu akifanya hivyo yeye ndiye amehusika kufanya, yeye ndiye amehusika kutenda lile jambo.
Mm. Asante mwalimu, ninashukuru. Sasa je, tamaduni imetuzuia kulipokea hili neno? Sasa Mwalimu Moses, nitakusomea mafungu mawili ili uweze kuanisha ninapokuuliza swali hili. Unajua, katika lugha ya hisabati kuna bwana mmoja alifikiria sana kuhusu algebra. Nafikiri ulisoma soma. Najua nikizungumza kuhusu hisabati sasa watu wataanza kufunga Biblia. Ni mfano tu mathematics.
Mathematics.
Algebra alipoigundua sehemu za mbali, leo inatumika huku.
Ingali.
Kwa hivyo ilivuka tamaduni za nyakati hizo,
Zote.
Ingali inatumika.
ingali hapa.
Yeah.
Sasa katika Biblia niruhusu nikusomee mafungu haya, Matendo ya Mitume 17 aya 26 inasema, naye yaani Mungu alifanya kila taifa la wanadamu kutoka katika mmoja wakae juu ya uso wa nchi yote, akiisha kuwawekea nyakati alizoziamuru tangu zamani na mipaka ya makazi yao, ili wamtafute Mungu, ingawa kwa kupapasa papasa mambo ya kitamaduni yale. Acha niruke niende haya ya 30. Basi zamani zile za ujinga Mungu alijifanya kama hazioni, bali sasa anawaagiza watu wote, wewe na mimi, wa kila mahali, wa tamaduni za aina yoyote ile, wafanye nini?
Watu.
Watubu. Mwalimu, kwa haraka.
Asante sana. Mungu Na ni kweli kumbe kuna mipaka. Ndio tunaona kuna Kenya, kuna Uganda, kuna Tanzania. Hiyo ni mipaka tu.
Sasa wokovu ulipimiwa mipaka.
Sasa kumbe huku kusoma, je, hii wokovu ulibakia tu kule mashariki?
Ehe.
Hapana.
Aha.
Wakushi, wa Misri wote wamefunguliwa. Kumbe hakuna mpaka. Kumbe la muhimu hapa na ambalo ninaloliangalia ni hili. Tangu Adam kuumbwa, ndani yake aliwekewa damu. Kumbe ile damu ambayo Adamu aliyekuwa nayo ndiyo imekuja katika vizazi hivi vyote. Mwalimu tu nataka ili niweze kuleta ile wazo. Unapoenda kwa daktari, unaugua malaria, umetoka Ujerumani, umetoka Tanzania, umetoka Kisii. Unapoingia pale, malaria inapoingia katika mwili, daktari anapokupatia dawa, anakupatia tembe ambayo inatibu malaria. Haijalishi mahali umetoka. Hivyo inamaanisha hii ngozi na rangi na mahali tumetoka kuna tiba fulani. Kumbe hii tiba Paulo anawaambia Waatheni, kumbe hii tiba ni Kristo mwenyewe, ni tiba. Alafu fungu lile lingine ambalo tulikwisha somewa, basi hiyo mipaka jinsi ambavyo tunavyoishi na kukolea, tunapoisoma Biblia hii inaweza kututibu hapo mahali ambapo tunapopatikana.
Asante mwalimu. Kwa hiyo ina maana kwamba tamaduni zina mipaka, lakini Biblia imepita mipaka. Ndiyo maana inatuletea wokovu. Mungu alizungumza na vizazi halisi mahususi zamani zile, lakini ukweli wa neno la Mungu unavunja ngome, unapita mazingira, unapita mipaka, unatuletea tumaini na wokovu.
Amina.
Huo ndio uzuri wa neno la Mungu. Sasa naam.
Na mwalimu, ongezea kidogo. Ingawa Biblia yenyewe iliandikwa katika utamaduni zile, lakini ilikuwa ikimlenga nani?
Tamaduni ehe. Ilikuwa ikimlenga Masihi.
Masihi.
Ambaye ni Yesu.
Kutoka mwanzo, yule kondoo aliyechinjwa, Adamu na Hawa wakavikwa mavazi, damu ile na ile kafara Waisraeli waliipokea wakaifanya kama nini? Utamaduni. Lakini kilikuwa kilenga nani? Kristo.
Ambaye Yesu.
Ndio maana Kristo anapofika msalabani akasema imefanya nini?
Imekwisha yote.
Imekwisha.
Asante mwalimu. Sasa ni kweli, laiti ningelikuwa Adamu, sidhani ningekula tunda. Adamu sasa alifikiria nini? Swali najiuliza. Yaani mtazamaji, umewahi kaa sehemu ukashangaa kwa nini mtu amefanya kosa na ukamdharau sana? Mwalimu Nyawaya, ni rahisi sana kuangalia kwamba nyuma kwa dharau viongozi wa kidini wale haswa waliokutana na Yesu wakazungumza naye miaka 3.5, wakajua ukweli wa mambo, lakini bado wanapotea. Anasema Yohana 9:39 hadi 41, sasa Yesu amekuja ili wasioona wapate kuona na wanaoona wapate kuwa vipofu.
Wapate kuwa vipofu.
Ai, mpaka wakashangaa, kwani sisi ni vipofu? Sasa tupe habari mwalimu kwa haraka.
Naam, nashukuru mwelekezi. Ni kweli katika hali zetu za ubinadamu, na ni kweli jambo hili hata tunalifanya mara mingi kwamba ni rahisi sana kuwakejeli ama kuwadharau viongozi na kwa kutotii kwao, na ili hali walikuwa na Yesu muda wote, tukisahau kwamba nafsi zetu ama utu wetu pia ni wa dhambi. Utu wetu ukiwa wa dhambi, sawia tunaanguka katika dhambi hii tusipokuwa makini kwa uangalifu mkubwa wa neno la Mungu. Na ndiposa nataka kusema kwamba ule utu wa dhambi ambao mwanadamu tulianguka kutoka kwa wazazi wetu wa kwanza, ndio bado unahitajika kurekebishwa na Yesu mwenyewe. Hii dhambi ambayo inafanya tunakuwa sugu, tunakuwa tusienende ama kukubali maneno ambayo Biblia inazungumzia. Na mwalimu, unagundua ama unaelewa kwamba dhambi inaanza kufanywa ndani ya mioyo yetu. Hapa ndio kitchen, ndio kitchen, ndio jikoni ya kutengeneza mambo haya yote.
Ndio jikoni.
Sasa jimbuko la maovu haya yote na dhambi ambazo tunatenda sisi wanadamu inatokana na ndani ya mioyo yetu.
Aha.
So ni kusema ya kwamba Tusije tukaona kwamba sisi hatuko kwa hatari ya kuweza kuanguka ndani ya dhambi kuliko wale ambao walitutangulia.
Mm. Mm.
Tujue kabisa kwamba tusipokuwa makini na tuweze kufahamu na kusoma kuelewa maandiko na tusitubu dhambi zetu na tuachane na uovu, bado tutaanguka katika mtego ule ambao viongozi wale walianguka.
Ehe. Mm. Mm. Kwa hivyo inatupasa tusiendeleze mtazamo huo, kwa sababu itakuwa ni hatari hasa kwa neno la Mungu.
Ndio. Kubwa. Ndio.
Sasa Mwalimu Jeremy, hebu nikulete hapa Mwanzo 6 aya ya 5, nasoma.
Naam. Naam.
Bwana akaona ya kuwa maovu ya mwanadamu ni makubwa duniani, na kwamba kila kusudi analowaza moyoni mwake ni baya tu, sio siku moja, siku zote. Sasa tatizo liko wapi hapa?
Wajua
Asili yetu ya dhambi na iliyoanguka.
tatizo liko hapa. Katika kitabu cha Warumi 7:24 hadi 25 nasema, ole wangu masikini mimi, ni nani atakayeniokoa na mwili huu wa mauti?
Mhm. Mm. Mm. Mhm. Mhm.
Alafu 25 nasema, namshukuru Mungu kwa Yesu Kristo Bwana wetu.
Mm. Mhm.
Basi kama ni hivyo, mimi mwenyewe kwa akili zangu
Yeah. Tunamaliza mwalimu.
naitumikia sheria ya Mungu, bali kwa mwili wangu sheria ya dhambi.
Ehe. Mhm. Mhm. Mm.
Unapoangalia mwili wetu ni dhaifu, hatuna uwezo, kwa sababu ndio Mungu alipoangalia dunia yote akaona siku zote mwanadamu mawazo yake ni dhambi, hamna analolitenda ambalo ni kusudi la Mungu.
Mhm. Mm. Mhm.
Ndio nasema Paulo anapoangalia anasema kuwa Kristo mwenyewe peke yake ndiye atakayetuokoa kutoka kwa mwili wa dhambi.
Mhm. Mm.
Makusudio yote, kiburi, mashaka na vivi vyote vimechangia kutozingatia na kutojua Mungu ni nani kupitia kwa maandiko.
Mhm. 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 Mhm.
Maana wale watu wote walipotoka, ukisoma katika hicho kitabu cha Mwanzo, hakuna alionekana ila Nuhu peke yake ndiye alionekana mtu kidogo tu mwenye haki kuliko wote, kwa sababu mawazo yetu, mawazo ya wale wote na yetu pia yametawaliwa na dhambi.
Mhm. Mhm.
Ndio maana miili yetu ni dhaifu. Kristo ndiye atakayetuongoza.
Asante. Kwa hiyo tatizo kubwa ni mawazo, na mawazo ni chanzo kubwa ya kuleta kutotii, kiburi,
Ni mawazo,
Ndio.
inaweza pia kuleta kujidanganya.
mashaka.
Mawazo yaweza kuleta mashaka, lakini nataka ujue kwamba yule Ibilisi alikuwa ameumbwa sawa, Ezekieli 28, hadi alipojiinua, yani wazo lilipomjia kwamba anaweza kuwa zaidi ya Mungu. Tatizo kubwa, mtu mwenye kiburi anajiinua juu ya Mungu. Na sasa hapa Mungu anasema hii dhana utakapoileta, bila shaka utakuwa unaangamia. Lakini anatupa ushauri Mwalimu Moses. Ushauri huo hebu tupe.
Asante sana.
Mhm.
Anasema njoo, njoo tu, njoo ununue kutoka kwangu.
Ehe. Ehe. Na sasa sina hela mwalimu.
Sasa kumbe huku kununua, tusome hilo fungu ili liweze kueleweka.
Mm. Mhm. Soma kwa haraka ili ehe.
3, kitabu cha Ufunuo 3 mstari wa 17 haswa.
Mhm. Soma mwalimu kwa haraka.
Naomba nisome.
Mhm.
Analiandikia kanisa mstari wa 17.
Mm.
Kwa kuwa wasema mimi ni tajiri,
Mhm. Ah. Ehe.
nimejitajirisha, wala sina haja ya kitu, nawe hujui ya kuwa wewe u mnyonge na mwenye mashaka na maskini na kipofu na uchi.
Ehe. Ehe. Mm. Kai. Mhm. Mhm. Wa. Kai sasa tufanye nini?
Sikia 18, nakupa shauri ununue kwangu dhahabu isiyosafishwa kwa
Aha. Mhm.
Iliyo
moto, iliyosafishwa, samahani, iliyosafishwa kwa moto, upate kuwa tajiri, na mavazi meupe upate kuvaa, aibu ya uchi wako isionekane, na dawa ya macho ya kujipaka macho yako upate kuona.
Mm. Mm. Mhm.
Ni ushauri tu, anasema wewe njoo.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kumbe katika huku kuja kwa Kristo ni moyo, unajitolea, unampa yeye moyo wako.
Mm. Mhm. Asante. Kwa hivyo inatupasa tuweze kuikabili Biblia kwa imani.
Naam.
Unajua watu wanatumia mafungu vibaya tu, kiburi na kujidanganya nafsi na mashaka ambayo inaongoza kwenye mtazamo wa kuwa mbali na Mungu. Lakini tutakapoisoma neno hili kwa imani, bila shaka litatuongoza. Asili yetu haswa ni asili ya dhambi, lakini tutakapoisalimisha mbele za Mungu itatushusha Na bila shaka tutaweza kupata neema yake. Sasa kwa nini ufasiri ni wa muhimu? Utatusaidia vipi? Wapo wanaitwa kina Ezra na Nehemia, tuliwasoma muda uliopita. Katika Ezra, katika Nehemia 8:1-3, Torati inaletwa. Watu waliofika pale ni watoto peke yao, Mwalimu Nyawaya.
Naam, si watoto peke yake. Watu walifika, watoto, watu wazima, wamama, wazee. Na wakaketi kusikiliza maneno ambayo ilikuwa inasomwa kutoka kwa ile Torati. Na ni kweli kwamba Ezra kulikuwa na kundi lingine lilikuwa kushoto, lingine kulia, wakiinua ile Torati na wakiendelea kuisoma. Na jambo ambalo tuliweza kuangalia pale ni kwamba kulikuweko na wale ambao wanafasiri, wanaleta ule ufafanuzi. Kwa maana Torati ilisomwa, ikasomwa, alafu baada ya kusomwa kukakuwepo na wale ambao wanafafanua lile neno. Ndiposa wale watu wakaweza kulielewa vile ambavyo lilikuwa nimewazungumzia. Na baada ya ile tunaona kwamba ni walishangilia wakimtukuza Mungu kwa maana waliweza kuelewa. Najua mwalimu, ni vigumu kwamba unasoma kitu na wala usielewe inamaanisha nini. Hauna habari. Wewe umesoma tu, lakini kusoma na kupata ule ufafanuzi inakuelekeza vizuri na unaelewa yale ambayo yameandikwa katika ile Torati.
Asante mwalimu kwa kuweka wazo hilo wazi. Sasa katika Biblia swali ambalo ni muhimu sana ni swali la wokovu. Na wokovu labda kila mmoja anasema ameokoka, lakini ni tunaokoka vipi? Namna tunavyookolewa limekuwa ni tatizo. Kila mmoja anasema miaka iliyopita aliokoka. Sasa wokovu una changamoto.
Na Yesu ni Bwana.
Ili tuweze kuelewa namna wokovu ulivyo, unategemea ufasiri wa neno la Mungu, ufasiri wa Biblia.
Na ufafanuzi.
Jambo la kwanza sana, ili kwamba unajua kama kuna faida gani, Yesu anauliza mtu aupate ulimwengu mzima
Na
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 apoteze.
apoteze nafsi yake.
apoteze nafsi yake. Kwa hiyo wokovu ni muhimu sana, na jinsi tunavyookolewa. Tunaokolewa namna gani mwalimu? Mwalimu Moses.
Kwa neema. Tunaokolewa kwa neema.
Asante, endelea.
Na Paulo anatusihi tuweze kuyahesabu yote kama ni hasara. Kwa minajili ya nani? Kwa minajili ya Yesu Kristo.
Ya Yesu Kristo.
Na tutakapohesabu mambo yote kuwa ni, unajua lugha inatumia lugha mwafaka, inasema tuihesabu yote kuwa mavi. Kwa maana kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya wokovu wa Yesu Kristo.
Ya wokovu.
Basi hivyo tuwe wavumilivu katika safari hii ya wokovu. Hapo ndio ningeweza kuchangia.
Asante. Mwalimu.
Ningependa kuongezea hapo mahali ambapo mwalimu amefika. Mwelekezi nasema hivi kuwa wokovu unategemea kusoma kwako na ufafanuzi wako na utafsiri wako katika wokovu kutokana na neno la Mungu. Kuna wale ambao wako kanisani wanaposoma Biblia wanafafanua Biblia vingine na pia wanatafsiri vingine. Mwisho hatima ya huyu mtu ni mauti ya milele, kwa sababu Biblia hii haijamwelekeza mahali ambako anastahili kwenda. Kwa hivyo wokovu unategemea na usomaji wako Biblia na ufasiri wako pamoja na pia ni ufafanuzi wako ipasavyo kulingana na neno bila kupotosha maana.
Asante mwalimu. Na ndio maana tunasema kwamba makosa ya kiteolojia hasa ya kufasiri na kuangalia Biblia ilivyoandikwa yaliingia kanisani. Kwa sababu gani? Watu walikuwa na mitazamo tofauti, na hiyo ni hatari mwalimu Nyawaya, ukiangalia kwamba yawezekana mtu mmoja akafasiri visivyo, akawa na upotovu wa kufasiri, akaelekeza kanisa kwingineko.
Ni kweli.
Wengine
Kwa sababu ya kutofasiri maandiko vizuri, tuna madhehebu mengi
Mengi.
mengi.
kwa sababu hiyo. Sasa tufanyeje? Ukisoma kitabu cha Petero wa pili 3:15 na 16, kisha tuweze kutamatisha kipindi hiki, Mwalimu Nyawaya. Petero wa pili 3 15, 16 tulisoma kipindi kilichopita na leo bado tunasema tu kwa muhtasari alafu tumalize. Umepata mwalimu ukamsomehe?
Ni naam na
Wacha nimsomee.
Somee kwa haraka.
Nanyi hesabuni uvumilivu wa Bwana wetu kuwa ni wokovu, kama vile na ndugu yetu mpenzi Paulo alivyoandikia kwa hekima aliyopewa. Vilevile kama katika nyaraka zake zote pia akitoa humo habari za mambo hayo. Katika nyaraka hizo yamo mambo ambayo ni vigumu kuelewa nayo, na mambo hayo watu wasio na elimu, wasio imara huyapotoa, kama vile wayapotoavyo na maandiko mengine kwa uvunjifu wao wenyewe.
Mengine, asante. Asante mwalimu.
naam, nataka kusema kwamba ni kweli mambo ambayo yameandikwa ama Paulo ameandika katika nyaraka zake nyingi, mengi tunayaelewa na kuna yale ambayo amezungumzia ni magumu. Wazo ambalo ningelileta ni kwamba vile ambavyo hapa tumezungumzia nyuma ni kwamba tuweze kupata ufafanuzi ulio mwafaka katika kizazi hiki na ambacho kinakuja, ili tukaweze kuelewa maandiko. Na tulitangulia kusema kwamba kuna watu ambao wamepewa karama za Roho ambao wanatafsiri na kufafanua, kuweka mambo haya vizuri kwetu, ili tusije tukapotoza, kwa sababu tuko na watu ambao wanapotoza wengine kwa kutoelewa maandiko. Hivyo inatulazimu tupate ufafanuzi mwafaka kupitia kwa karama za wale ambao wamepewa karama za Roho Mtakatifu, wakituelekeza ndani ya maandiko. Na kila wakati tunaposoma neno la Mungu tumeshauriwa tukaweze kualika Roho Mtakatifu aweze kutufungulia, aweze kutuonyesha yale ambayo tunataka kusoma na tupate kuyaelewa.
Asante. Neno lako la mwisho mwalimu.
Ningependa kusema hivi, swala la ufafanuzi na kutafsiri katika neno la Mungu ndio mwelekezo kipekee wa kutufikisha mbinguni. Ikiwa tutafafanua vibaya neno la Mungu, basi tutaweza kupotea milele, tutaweza kupoteza ile ladha na wema ambao Mungu ametuandalia, maisha ambayo tutakaa milele pasipokuwa na matatizo yoyote.
Asante mwalimu Moses.
Hermeneutics ni lugha ambayo imetumika na ni lugha ya kitheolojia. Kwa muda huu ambao tuko hapa, hatuwezi zama na tukayachambua yote, kwa sababu hii ni taaluma. Lakini kile ambacho roho inatusihi tuweze kufanya, tuweze kuwa na roho ambazo zimebondeka, tuweze kunyenyekea, ili tutakapozama kujifundisha neno tuwe kama Musa, Mungu aweze kunena nasi.
Asante. Asante. Nakushukuru sana mtazamaji kwa kuwa nasi katika kipindi hiki. Kwa nini ufasiri wa maandiko ni muhimu. Naamini umebarikiwa. Tunapoondoka uendelee kubarikiwa na vipindi vingine, naomba tuweze kujua usisome neno kulingana na mtazamo wa maoni yaliyopita, bali akili yako ikiwa huru dhidi ya kupendelea mambo fulani, ichunguze kwa uangalifu na kwa maombi mengi. Ikiwa unapokuwa ukisoma unafikia kusadiki, nawe unaona kwamba maoni yako uliyoyapenda hayapatani na neno, usijaribu kufanya neno lipelekane na maoni yako. Fanya maoni yako yapelekane na neno.
Kweli.
Usiruhusu kile ulichoamini au kutenda wakati uliopita kitawale fahamu wako. Fungua kilichoandikwa na kisha uweke mguu wako kwenye mwamba wa milele. Mwalimu Moses, tufungie kwa ombi.
Asante, tuamini na tuombe. She mbinguni Baba, asante kwa sababu tumezama kwenye maandiko kama binadamu, na tunatumai ya kwamba Roho wako alikuwepo na atafanya tafsiri iliyo sawa kwetu sisi na hata kwa mtazamaji. Ombi letu ni kuu ni hili andiko hili tunapoingia na kuzama, ili tuweze kukutambua wewe Baba, tupatie Roho wako awe mchanganushi wetu, na tutakapozidi na kusoma katika wiki nzima, tena tutakapokutana Sabato ijayo, Mungu, hebu na jina lako liweze kudhihirika. Hebu wewe utuwezeshe zote tuwe na roho ya unyenyekevu tukisoma hili neno, ili liweze kutuokoa sisi na tuone ufalme wako. Tulinde kwa yote na vyote, maana ndilo ombi letu kupitia kwa jina la Yesu mkombozi wetu.
Amina.
Amen.
Asante.